Stars kufuzu AFCON 2025 kule nchini Morocco na kuondoka na bao 1-0, na bao ambalo limefungwa na Simon Msuva ambaye watu wengi walimpigia debe kwamba kocha mrudishe. Nipo na mashabiki wa Taifa Stars kina Kinaki na lipi la kusema juu ya ushindi huu ambao imewapeleka AFCON kwa mara ya nne mfululizo. Kwanza bwana, hongereni.
Asante sana mwandishi.
Ushindi wa leo kwanza uliutegemea?
Ushindi nilitegemea, sema sijakutegemea. Ushindi nilitegemea kwa kikosi changu kilicho bora na mwalimu Morocco Zewe alivyowafundisha jinsi ya kupambana na wageni, japokuwa wao walikuwa washatuzidi pointi kadhaa mbele. Mchezo wa nyuma kucheza na Kongo baada ya kushinda bao moja, na sisi mchezo wetu wa nyuma tukashinda dhidi ya Ethiopia bao mbili.
Unaona kuna namna kocha Morocco tumfanye awe kocha moja kwa moja Taifa Stars?
Sio namna, ndio tunaenda ndio mikakati sasa hivi. Hata TFF na nataka niwape hii TFF waelewe, kocha Morocco ni kocha bora ambaye amekuja kwa msimu mchache kafanya makubwa. Nadhani umeelewa kwa hapo tu. Kuna swali lingine?
Maneno yale mlikuwa mnalalamika kwamba kocha amlete Msuva, kocha amlete Adolf Mtasingwa, maneno yalikuwa kibao. Kwa nini mlikuwa hivyo? Kwanza mlikuwa amwamini kikosi chenu?
Yes. Watu wa Tanzania, kwanza wa Tanzania, Msuva ni kipenzi cha Tanzania wote kama unaelewa. Na Msuva ni mchezaji mzoefu wa hii michuano. Msuva akacheza sana nje tofauti na ndani. Baada ya kuondoka Young Africans, kakaa miaka kama 10 kacheza nje nchini Morocco, kacheza nchi tofauti tofauti Msuva. Na Msuva ndiye mwenye, yani mwenye tuseme Msuva tumpe maua yake sababu anapiga Msuva. Msuva ni zao la Tanzania na mchezaji bora pekee Tanzania ambaye anaweza kupambana na mtu yoyote na fullback yoyote. Kama unajua pale tulikuwa tunacheza na wachezaji kutoka timu tofauti tofauti ya Guinea. Kama yule kuna mchezaji anatoka Borussia Dortmund, jina lake limetoka kidogo. Sisi tulikuwa hatuna hofu naye kwa kuwa kuna Simon Msuva na mabeki zangu pale wanne tegemezi Taifa Stars, na Kapombe, na Shabalala, na Baka, na Jobu. Nikajua hapa akiharibiki kitu. Tanzania wani Aishi Manula yupo golini. Juu ni na Popa. Unamjua Popa yule dada?
Namjua.
Unamjua vizuri Samatta mwenye begi yake hapa. Yes. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi na timu yangu. Yaani nimekuja hapa na ushindi tu na kama ulivyoona.
Maneno yalikuwa mnasema maneno mengi kuhusu Samatta kwamba huko timu ya taifa ajitume tofauti na akiwa katika nchi, katika timu anayocheza kule nchini kwake.
Huo ni ubongo wa Tanzania wachache ambao hawajui, hawaelewi. Yaani kama hawana bimbili, kwa ndio wanakaa kuongelea na Samatta. Samatta akacheza vilabu bora, kashinda bao bora mbele ya fullback bora ya dunia. Unamjua fullback wa Liverpool anaitwa nani? Virgil van Dijk anamuita. Kashinda bao la kichwa, kashinda bao dhidi ya Manchester City uwanjani kwao kabisa pale. Kumbe anajua brother. Yaani Samatta hawezi kumzungumzia kwa ubaya. Samatta anazungumzia kwa mazuri. Yes.
Hisia zako ziliwaje baada ya Taifa Stars kufunga goli la kwanza ambao goli ambalo limepeleka AFCON 2025?
Nilihisi kama ni siku yangu ya birthday. Unajua siku ya birthday mtu anapozaliwa, yaani unakuwa na furaha, yaani kuliko kwanza wewe unajua na dunia yote ya kwako. Yaani kama mji Tanzania yote ya kwako. Kama sasa hivi hapa Msuva akafanya Tanzania tuweke mabegani. Yeah. Msuva akatufanya tumeheshimika Tanzania. Katupigia goli juzi na zidi ya Ethiopia, kaja afunga tena, ni mechi zake mbili toka kocha Morocco amuite.
Una lipi la kuambia wachezaji baada ya ushindi huu?
Wachezaji wakaze moyo, wawe na nguvu moja na kila sehemu tunapoenda na tunapozidi na hii hatua tunaenda sasa hatua nyingine. Naomba wachezaji wangu wa Tanzania, wachezaji wangu wote ambao wanajua wanajituma, sisi wadogo zenu na sisi tuko nyuma. Tunaomba muendelee kukaza moyo, muendelee kupeana support, msijali mnatokea vilabu tofauti tofauti, na namuomba kocha azidi kuamini benchi lake la ufundi. Benchi lake la ufundi, na bado kuna wachezaji wengi. Kuna mchezaji yes. Yes. Kuna mchezaji kama hawa ambao kutoka Serengeti Boys miaka hii 2019 20, kina Kevin John, kina Morris Abraham Chuji kwa jina lingine. Ndivyo. Yes. Tunaomba tuletee watu kama hao wazidi kutoa changamoto katika michuano yetu ambayo tunaendelea mbele. Sina mengi, labda
Tumalize na ile man of the match siku leo kwa upande wako alikuwa ni nani?
Man of the match. Mimi Zalanta mbanani mwingine kama sio Simon Epigodi Msuva Tanzania. Magician. Yaani ni malaika wa Tanzania, au mnasemaje? Tumpigieni makofi Simon Msuva. Haipingwi hiyo. Tunapambana nao.